Be mama. Kitu gani tena mamangu?
Nzoni nibuni mradi
Mradi gani tena mama huo?
wa kufuga kuku wa kienyeji.
Kuku tena?
Nitaanza nao hata watano.
Umenifugia mimi. Anapenda kuku mchicha hata siwezi. Na mimi mroho. Nitamaliza.
Odi hapo.
Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo wanangu.
Habari ya sasa.
Salama. Karibuni wanangu.
Sasa mama, sisi bwana kilichotuleta ni juu ya huyu ndugu yako huyu.
Nani mama Kausha?
Kwenye masuala ya marejesho hayuko sawa sana, yani ni msumbufu msumbufu. Lakini yote kwa yote pia tukijaga kumwangalia hapo tunamkosa. Sasa tulikuwa tuna shida na msaada wenu.
Anawaona sana, tena anawaona.
Anakimbia.
Lakini huwa anakimbia na anajificha. Akitoka hapo anajisifu, asema mimi ndo mama Kausha bwana. Anawaona. Yule mwanamke mbaya.
Tena nyoka.
Sio kwamba kachukua kwenu nyie tu mkopo. Mama sijui wapi, sijui mama kachukua, sijui Black mama kachukua, sijui wapi mama kachukua, mpaka kwa Muhindi pia kachukua.
Na anakimbia.
Na wote hao usiku kacha wakaja kugonga milango.
Nyie kwanza mchunguzaji watu kuwapa mikopo.
Na anazifanyia nini yule mwanamke pesa? Maana simuoni cha maana anachokifanya.
Hapa na majini.
Sawa mama, lakini sisi tulikuwa tuna shida na msaada wenu, tunawezaje kumpata? Kwa sababu ndio kama hivyo tu kwamba tukiingia kwake hapo tunamkosa, tunakuwa tunapotea na njia. Sasa tulikuwa tuna shida na msaada wenu kama tunaweza kupata huko tukaenda kumwambia.
Mai, hebu nenda kamwangalia mama Kausha kama yupo. Haya. Mwanamke mbaya huyu. Kila sehemu anachukua mikopo. Kila sehemu anachukua mikopo. Kila sehemu anachukua mikopo. Na mimi nilikuwa nimtume Mai alete rejesho langu. Akuletee, lakini kuja amenisaidia.
Kwanza nimemkuta kaja tele hapa nje ya sinema. Tena anakula nyama, anapika kabisa nyama. Afu madeni yake hataki kulipa. Kazi kwenu.
Umesikia wanangu? Yupo. Sasa leo mkimwachia hapa tena msije.
Hataki kufuatwa. Atuhusu.
Lazima tuwafuate kwa sababu nyinyi ni wadeni wetu. Wadeni wetu kwani wewe mama unaambia sinaleta rejesho kwangu.
Mama, sisi tunatoka.
Ndio nasema leo mkimwachia yule, leo mkimwachia yeye. Maana hapa anatamba mtaani kwamba nyinyi hamumuwezi. Sasa leo mwachieni. Bye.
Oa, hapo mtaa kati hapo. Kuna bonge la piskali limeingia jipya mwanangu.
Mwanamke kitu gani wewe unafagilia mwanamke? Watu sasa hivi hatufagilia wanawake. Sasa hivi tupo na maisha yetu. Mwanamke atakupeleka wapi babu?
Na maisha yapo, wachumba wapo. Hii?
Watoto wengine kukaa na vijoni ndo watoto watakuja kupigwa nyinyi na wanawake wa watu. Yaani mnafagiliana.
Ah, we kama uwezo wewe tu, lakini mwanangu mimi kwenye mademu naambia kitu babu. Mimi pombe sinywi. Navuta tu sigara lakini mademu. Hey. Ah, babu mimi napenda mademu, uongo zambi. Mimi napenda mademu. Ah, hapo ndo shetani anachekaga mwenyewe. Yaani hapo shetani mwenyewe anachekaga, napenda mademu. Ah.
Kumbe namba D, watu kumbe wanafagilia.
Ah, babu mimi napenda mademu.
Vipi baba? Sasa kumekucha sasa. Kumekucha, wazee wa kazi hao kushatoka kunuka huko. Hawa wanachelewa basi hao. Hasa wanakupukutisha, wanachukua vitu vya ndani vote afu msana na chini. Mimi nataka mambo kama hayo.
Wewe na wale pale ndo wale wazo vikoba vikoba wa.
Wale sio vikoba. Yaani wale watakupukutisha kabisa ndani wanakupukutisha vitu vyote.
Sasa pale ndio nani?
Wanaenda kwa nani? Si wewe mama nani huyo? Mama nani sasa kishanuka huko?
Shangazi ulisema unanikopea 100,000 kwenye kigeti, lakini nashangaa mpaka leo upo kimya, afu unang'aa.
Kumbe unahitaji, mimi sikujua kama unataka.
Ndiyo, kesho kutwa shughuli ya kina Mwajuma. Haya, kijola sijanunua, nywele ndio hizo unavyoziona kama mopo.
Basi usijali, mimi ndo shangazi yako, nitegemee. Na kisha kuna kigeti kipya kimefunguliwa.
We
Mimi nikienda kwenye kigeti huwa naenda huko nasugua mwenyewe. Wananuia nuia. Mama unataka hela ngapi?
Shangazi nikope, nikope, Shangazi mkanikopee shangazi, mimi nataka niwaonyeshe kwenye shughuli jamani mimi.
Mama unataka hela ngapi? Mama unataka hela ngapi? Wananipa. Usijali. Usijali.
Ah!
Usijali.
Ngoja.
Karibuni.
Asante sasa hivi.
Shangazi.
Bana,
Vipi shangazi?
sisi
Nataka marashi.
Tunataka pesa. Acha kutuigizia.
Dada tulia bwana, kapandisha mtu huyo, muone
Amepandisha wapi?
dada, kitu kilichotuleta hapa tumekuja kufanya masuala, tumekuja kufuata masuala ya marejesho.
Wewe Mungu wangu wewe. Toba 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 toba. Wewe kaka. Kwani umuone mtu kapandisha huyo?
Wewe mjini tunashinda nao na tunalala nao.
Usinivuruge, ujue mtu kapandisha huyo. Mtu kapandisha usinivuruge. Yaani hapo anasemaje nyie muondoke, bila hivyo nywele zako zitakuja huku na hizi zitaenda kule. Kasema wewe mwezi huu utaona siku mama yangu.
Mimi naziona siku zangu. Mimi naziona siku zangu.
Shangazi.